Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, tunaendelea na kitabu chetu Riyadhus Salihin cha Al-Hafidh Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa ridwanuhu, na leo biidhnillahi azza wa jalla tutaanzia katika hadithi ya 31, hadithi ya Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala, katika kitabu Sabr au babu Sabr. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, hadithi kutoka Anas radhi Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake, marra an-nabiy sallallahu alayhi wasallama bimra'atin tabki, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwa mwanamke hali ya kuwa analia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipita kwa mwanamke hali ya kuwa analia, inda qabrin, akiwa kabrini. Inda qabrin, mwanamke huyo akiwa kabrini. Faqala ittaqillaha wasbiri, akasema muogope Allah subhanahu wa ta'ala na uwe na subira. Muogope Allah subhanahu wa ta'ala na uwe na subira. Yani Mtume anamwambia mwanamke amuogope Allah subhanahu wa ta'ala na awe na subira kutokana na ule msiba ambao umempata. Faqalat, akasema huyo mwanamke, ilaika anni, achana na mimi. Ilaika anni, achana na mimi, kwa sababu mwanamke huyo hakujua kwamba anazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo akawa amesema kwamba achana na mimi, achana na mimi. Fa innaka lam tusabu bimusibati, hakika wewe hujapatwa msiba wangu. Yani haya yaliyonipata mimi katika msiba wewe hayajakupata. Yaliyokupata katika msiba wewe, yaliyonipata katika msiba wewe hayajakupata. Walam taarifuhu, na wala huyu mwanamke hakumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walam taarifuhu, bali huyu mwanamke hakumjua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqila laha, akaambiwa huyu mwanamke, innahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, huyu unayezungumza naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ambaye umemwambia kwamba alaika anni anni, huyu ni mtume, au ilaika anni, huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faatat baba an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, yule mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika kwenye mlango wake. Yule mwanamke akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika kwenye mlango wake. Falam tajid indahu bawabin, hakukuta katika ule mlango kuna walinzi wa mlango, wale walinzi ambao wanalinda katika mlango. Ukija kuingia lazima waende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam umuombe idhni kwamba ya Rasulullah, kuna fulani ibn fulani, je aingie? Mtume akikubali, naam, unaingia, au anakuruhusu kwamba ingia. Kwa hiyo wale walinzi hakuwakuta. Faqalat, kwa maana akaingia moja kwa moja. Faqalat lam a'rifuk, yule mwanamke akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Rasulullah, mimi sijakujua. Yani kwa maana anatoa udhuru kwa yale maneno mazito aliyosema. Faqala, akasema alayhi salatu wasalam, innama sabru inda sadamati alula, hakika subira ni wakati wa msiba mwanzoni. Inda sadamati alula, Inda mufajaati musiba, pale unapokuwa umetokea msiba ghafla, unapokuja msiba hapo sasa ndipo ambapo naam, ndipo ambapo ya ikhwata unapotakiwa kupata subira. Kwa hiyo takdiri yake innama sabru, hakika subira ambayo ndani yake ina ujira na kunyamaza ambako mtu anasifiwa kule kunyamaza kwake, inda sadamati ula, pale ule msiba unapokuwa mjia ghafla, hapo sasa akiyasema maneno anayoridhia Allah tabaraka wa taala, akiyasema maneno ambayo anayaridhia Allah subhanahu wa ta'ala, basi hapo anapata thawabu za subira. Na hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Na kauli yake aliposema innama sabru inda sadmati alula, ay as-sabru alladhi yuthabu alayhi, subira ambayo mtu anapata thawabu kupitia subira hiyo, ay yasbira awwal ma tusibuhu almusiba, ni pale anaposubiri mwanzo kabisa unapokuwa umempata msiba. Fayaqulu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hapo ndipo anaposema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, hapo anakuwa ni mwenye kupata fadhila za hiyo subira pale ulipokuwa umemtokea msiba mwanzo kabisa. Wa fi riwayati al-Muslim tabki ala sabiyyin laha, yule mwanamke alikuwa analia kwa sababu alifiwa na mwanae, alifiwa na mtoto wake, kwa hiyo ikawa inamuuma, kama vile inavyofahamika kwamba hakuna jambo zito kama kufiwa na mwanao au ndugu yako au ma ila dhalik. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqulu Allah ta'ala, hii ni hadithu al-Qudusi, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma li'abdi al-mu'min indi jazaa'un idha qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtabasahu illa al-janna thumma ihtasabahu illa al-janna. Yaqulu Allah ta'ala ma li'abdi al-mu'min indi jazaa'un idha qabadtu safiyahu min ahli dunya thumma ihtasabahu illa al-janna. Hakuwa mja Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kupata mja mu'min malipo, hakuwa ni mwenye kupata mja kwangu mimi, hakuwa mwenye kupata mja mu'min kwangu mimi jazaa'un malipo, idha qabadtu safiyahu, pale ninapokuwa nimemfisha kipenzi chake. Idha qabadtu safiyahu, pale ninapokuwa nimemfisha yule kipenzi chake, mtoto wake, kaka yake, mama yake, baba yake, nikawa nimemfisha, min ahli dunya, katika watu wa duniani. Thumma ihtasabahu, kisha akawa ametarajia ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma ihtasabahu, kisha kwa ule msiba uliompata kwa kuondokewa na kipenzi akataraji ujira kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa aljanna, isipokuwa malipo yake anapata pepo, anapata pepo. Yani mtu ukapata msiba mkubwa kabisa ukawa na subira, malipo yako inakuwa ni pepo. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari. Na hapo kauluhu ihtasabahu, ay idha sabara wa ihtasaba al-ajra min Allah, pale atakapokuwa amesubiri kutokana na ule msiba na akataka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala, falahul janna, hapo atapata pepo. Na hii inahitaji subira hadi ya juu, kwa sababu sio jambo dogo kwamba pepo tu unapewa. Hapana, ni yale maumivu ambayo unakuwa umeyapata. Kwa hiyo ukipata msiba, basi ni lazim uwe na subira ili uweze kupata ujira huu, nao ni ujira mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameuahidi kwa yule ambaye atasubiri na akawa ametarajia ujira kutoka kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Wa an Aisha radhiyallahu ta'ala anha Annaha sa'alat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an at-ta'un, kutoka mama yetu kipenzi Aisha radhiyallahu anha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mama Aisha alimuuliza Mtume sallam kuhusiana na ugonjwa wa ta'un. Ugonjwa wa ta'un ni alwaba al'am, ni yale maradhi yenye kuenea. Alwaba al'am ni yale maradhi ambayo yanaenea, alladhi yahillu bil ardi, ambayo yanakuwa ni yenye kuingia katika ardhi au yanaenea ardhini, fayusibu ahlaha, yanakuwa yanawapata watu ardhini, wayamutu nnas minhu, na watu wanakufa kutokana na hayo maradhi. Watu wanakufa kwa maana ni maradhi ambayo yanaenea. Au huwa almaradhu alladhi ya'du bisur'a, au ni yale maradhi ambayo yanakuwa yanaenea kwa haraka, yanaenea kwa haraka. Yani unakuta huyu ana maradhi hapo hapo ashamwambukiza, yani anaambukiza kwa haraka maradhi kama hayo. Fahadha almarad rahmatun lilmu'minin, maradhi haya ambayo yanaenea kwa haraka, ambayo yanawaenea watu kwa haraka, yanahama kutoka kwa mtu kuelekea kwa mwingine kwa haraka, ni rehma kwa waumini, ni rehma kwa waumini. Idha nazala biardhihi, itakapokuwa imeingia katika ardhi ya huyu mu'min aliyekuwepo, wabaqiya fiha sabiran muhtasiba, akawa amebakia katika hiyo ardhi hajahama kwa sababu ya kuyakimbia yale maradhi, akawa amebakia akiwa na subira na akiwa ni mwenye kutaraji ujira mbele ya Allah tabarak wa taala, kama vile ilivyokuwa maradhi ya corona. Rait, kama vile ilivyokuwa maradhi ya corona, yalikuwa ni maradhi yanahama kutoka kwa mtu kuelekea kwa mwingine kwa haraka. Na hivyo hivyo insha Allah kwamba ilikuwa ni rahmatul lilmu'min, ilikuwa ni rehma kwa mu'min yule ambaye amekuwa na subira, sawa sawa yampate yale maradhi au yasimpate, akawa na subira kwamba yale atakayompata ni kutokana na miqdari ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yale aliyomkosa ni kutokana na miqdari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo limepangwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndio maana ya at-ta'un. Kwa hiyo kila maradhi ambayo yanaenea kwa haraka au yanahama kutoka kwa mtu kuelekea kwa mwingine au kutoka eneo kuelekea jingine kwa haraka, basi maradhi hayo ni maradhi ya ta'un. Kwa hiyo aliulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na maradhi ya ta'un, fa akhbaraha annahu, Mama Aisha alipomuuliza Mtume, Mtume akampa habari Mama Aisha annahu kana adhaban yab'athuhu Allah ta'ala ala man yasha, kwamba hii ilikuwa ni adhabu Allah anamtumia amtakaye. Kwa maana yale maradhi kama ile corona, taun na mengineyo maradhi kama Ebola, tumefahamiana hapo, yale maradhi ambayo yanahama, yanaenea kwa haraka, yanaua kwa haraka, ni maradhi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayatuma kama vile ni adhabu, yanakuwa ni adhabu kwa yule anayemtaka Allah tabarak wa ta'ala. Lakini faj'alahu Allah ta'ala rahmatan lilmu'minin, Allah akayajalia maradhi haya kama ni rehma kwa waumini. Allah akayajalia haya maradhi haya ambayo yanahama kwa haraka kama ni rehma kwa waumini. Falaysa min 'abdin yaka'u fi at-ta'un, hakuna mja yoyote yule ambaye ataingia katika maradhi ya ta'un, naam, fayamkuthu fi baladihi sabiran, akawa amebakia katika mji wake hali ya kuwa ni mwenye subira, yani ule mji wake ambao umepatwa na maradhi ya taun, umepatwa na maradhi ya corona au kadha, maradhi yoyote yale ambayo yapo kama tulivyoelezea, akabaki hali ya kuwa na subira, muhtasiban, hali ya kuwa anatarajia ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa taqaddasa tamajjad. Ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu, anajua kwamba hakuna jambo lolote lile ambalo litampata au halimpati jambo lolote isipokuwa lile jambo ambalo Allah tabarak wa taala amemwandikia.
Maradhi yakimpata ni Allah kamwandikia. Sasa ikiwa mu'min amelijua hilo kwamba hakuna baya litakalompata isipokuwa Allah kaliandika, hakuna zuri linampata isipokuwa Allah kaliandika, fayamkuthu fi baladihi sabiran muhtasiban ya'lamu annahu la yusibuhu illa ma kataba Allahu lahu illa kana lahu mithlu ajri shahid, isipokuwa mtu huyu ujira wake atakuwa na ujira kwa mfano wa ujira anaopata yule ambaye ni shahid anayepigana katika njia ya Allah tabarak wa taala bisilah, kwa upanga au kwa silaha, anakuwa na ujira mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini anapata ujira mkubwa kama huu? Lisabrihi ala hadha almarad, kwa sababu ya subira yake juu ya maradhi haya, alladhi qad yamutu fihi, ambayo haya maradhi kwa kubakia katika huo mji wake ambao una maradhi haya, akawa amesubiri, inawezekana kafa kutokana na maradhi haya. Lianna alhayata ghaliya, lianna alhayata ghaliya, kwa sababu maisha ni kitu ghali, ni kitu chenye thamani ya hali ya juu. Yani mtu mpaka yani ile corona au yale maradhi yanaingia, mtu anaamua kukomaa, anatulizana katika njia yake, anasubiria kwamba yakimpata basi, yasipompata alhamdulillah. Sasa akiwa katika hali hiyo, ikiwa ana subira kwa kile chochote ambacho kitampata, akatarajia ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, atakuwa na ujira wa mtu ambaye ni shahidi. Kwa nini? Kwa sababu yeye maisha yake yalikuwa baina wa baina, kati ya kufa na kati ya kunini, na kati ya kubakia, kati ya kufa na kubakia. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allaha azza wa jalla qala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla amesema, idha btulitu abdi bihabibataini fasabara awadtuhu minhuma aljanna yuridu aynayhi, rawahu al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, inna Allah azza wa jalla qala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala azza wa jalla anasema, ni hadithu al-Qudusi hii, idha btulitu abdi bihabibatayn, nitakapokuwa nimempa mtihani mja wangu, nitakapokuwa nimempa mtihani mja wangu wa kuondokewa na macho mawili, yani kwa maana akawa haoni, nikampa mtihani wa macho mawili, macho yanaumwa mpaka yakaondoka, akawa haoni, akawa kipofu. Lakini mja huyu fasabara, akawa na subira, akiwa anataraji ujira mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, awadtuhu minhuma aljanna, nitampa badali yake pepo. Awadtuhu minhuma aljanna, nitampa badali yake pepo. Maadamu nimempa mtihani akaufanyia subira, maadamu amefanya subira iliyokuwa kubwa, basi la shaka kwamba mja wangu nitampa badali yake pepo. Hii yote hii ni katika ujira wa subira, kwamba mtu anatakiwa awe na subira katika maswaibu, awe na subira katika yale yanayompata katika msiba, katika matatizo, katika mashaka, kwa sababu ujira wake ni mkubwa mbele ya Allah tabarak wa taala wa taqaddas wa tamajjad. Wa an Ata ibn Abi Rabah qala, tokwa Ata ibn Abi Rabah anasema, qala li Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, alinambia Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, ala urika imra'atan min ahli aljanna, hivi nisikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Yani Abdullah ibn Abbas anamwambia Ata ibn Abi Rabah kwamba je, unataka kumuona mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Nikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Ala urika mra'atan min ahli aljanna, je, nikuonyeshe mwanamke miongoni mwa wanawake wa peponi? Faqultu bala, nikasema ndiyo. Qala hadhihi almar'atu as-sauda, Akasema huyu ni mwanamke mweusi. Na almar'atu sauda inawezekana alikuwa ni mwanamke ambaye ni mweusi, na yahtamilu kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye ni mweupe, yani kwamba na ule weupe ambao unakimbilia katika wekundu. Tumefahamiana hapo, kwa sababu kuna baadhi ya riwaya ambazo zimekuja alipokuwa akizungumzia masala wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza akasema kwamba faqala au faqama rajulun sauda au fatakallama rajulun sauda au kama qala rawi aswad, faqala rajulun aswad, akasema mtu mweusi, yani tunasema kama mweusi. Lakini yule rawi akasema faidha Saad ibn Ubada. Tumeelewana hapo? Faidha Saad bimadha ibn Ubada. Kwa hiyo ikajulisha kwamba inawezekana huyu mwanamke alikuwa ni mweusi na inawezekana alikuwa ni nini? Ni mweupe, lakini ule weupe sana. Raitum kaifa ya ikhwa? Hadha huwa. Kwa hiyo hadhihi almar'atu as-sauda atat an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqalat, huyu mwanamke mweusi alimjia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, naam, inni usra, hakika mimi naanguka kifafa, mimi naanguka kifafa. Kwa maana alikuwa na haya maradhi alikuwa anampata. Wa inni atakashaf, na mimi ninapokuwa nimeanguka kifafa basi ninakuwa ni mwenye kufunuka nguo, ile stara niliyoivaa inafunuka. Wa inni atakashaf, na mimi nakuwa ninafunuka, kwa maana kile kifafa kutokana na ile nguvu yake, anapokuwa ameanguka chini yule mwanamke, basi nguo zinavuka. Yadhharu ba'dha albadani min as-sar'i, kuna baadhi ya sehemu katika mwili zinaonekana, kuna baadhi katika mwili zinaonekana. Sasa mwanamke anamuomba Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ya Rasulullah, fad'u Allah li, fad'u Allah ta'ala li, niombee kwa Allah tabarak wa taala kutokana na jambo hilo. Qala, akasema alayhi salatu wasalam, in shi'ti sabarti walakil janna, ikiwa utataka fanya subira, na mbele ya subira kuna pepo. Mbele ya subira, shekhi wangu, kuna pepo. Wa in shi'ti da'awtu Allah laki, in shi'ti da'awtu Allah ta'ala, ikiwa utataka pia nitakuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ayuafiaka, akuponyeshe upone uondokane na haya maradhi. Faqalat, akasema yule mwanamke, asbir, mimi nitafanya subira. Faqalat, akasema pia huyo mwanamke, inni atakashaf ya Rasulullah, mimi nikianguka kifafa navua nguo, nguo zinavuka. Fad'u Allah alla atakashaf, na kuomba niombee kwa Allah nguo nisivue. Fadaa laha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amemwombea. Muttafaqun alayhi, hadithi ni muttafaqun alayhi. Sasa ya ikhwa, ni kwamba hapa kuna masala mengi, lakini tuzungumzie baadhi yake ambayo yanazungumzia yanaendana na hii hadithi. Jambo la kwanza katika shahidi hadith ni pale Mtume aliposema kwamba isbir. Mtume aliposema isbir in shi'tu sabarti walakil janna, ukitaka subiria haya maradhi yako utapata pepo. Na hapa kuna masala maulama wanasema kwamba si wajibu kwamba mtu kutumia dawa. Yani mtu anapokuwa anaumwa sio wajibu mtu kwamba jitibie. Mtu akiwa ana subira anaweza subira na akasubiria ile maradhi, anaweza akafanya subira. Sio lazima kwamba lazima ajitibie au ale dawa au aende hospitali. Hiyo sio jambo la nini, sio jambo la wajibu. Sisi tumefahamiana hapo. Hadha huwa al-amru al-awwal. Naona. Na jambo la pili, lakini ikiwa utaweza subira, tumeelewana ikhwata, ikiwa utaweza subira. Lakini jambo la pili ni masala, kwa mfano mtu anaumwa, hasa baadhi ya watu ambao mathalan anakuwa na masi, karogwa katika mwili wake kuna uchawi, karogwa. Raitum kaif, mtu karogwa, mtu ana maradhi yamembana, amebaki nayo muda mrefu, mpaka mtu anatara, anapata ile dharura kwamba sasa niende nikaombe wapi, nikaombewe wapi. Naona hapo Nishazunguka kwa maustadhi wote wameshanisomea ruqya siponi. Nimezunguka kwa matabibu madaktari wote siponi. Nimeenda si kwa manabii wa uongo siponi. Tumefahamiana hapo? Kwa sababu nabii wa mwisho ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote yule atakayekuja akadai kwamba ni nabii au ni mtume, ni nini? Ni mtume wa uongo na nabii wa nini ya ikhwata? Ni nabii wa uongo. Tumefahamiana hapo? Mtume wa mwisho ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii wa mwisho ni Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dahu, hakuna nabii baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo basi mtu akasema mimi siponi, tunamwambia fanya subra, sio lazima kupona. Kilichokuwa kikubwa muombe Allah subhanahu wa ta'ala uwe na subra, kuwa na subra, falakal janna, kwa sababu upone usipopona mwisho wako ni kufa. Wa kullu ibn untha wa in talat salamatuhu yawman ala al-alati hudabaa mahmulu, kila aliyezaliwa na mwanamke, kila mtu maisha yake yarefuke atakavyorefuka, aishi miaka 200, miaka 300, miaka 1000, aishi atakavyoishi. Tumefahamiana hapo? Aishi atakavyoishi, lakini ipo siku lazima atakufa. Kwa hiyo na wewe hata kama unaumwa, umwe utakapoumwa, maadamu ushapita huku, ushaenda kule, ushaenda kule, huponi, fanya subira, kula dawa ambazo zinatuliza maumivu, au kuwa na subira na yale maradhi. Naona na hii risala na iwaji kwa dada zetu ambao mara nyingi wanakuwa na maradhi ya mashayatini. Unakuta mtu mara kaenda kule, mtu mara kaenda huku, mara kaenda kule, mara kaombea na huyu, mara kanywa dawa hizi. Wasihangaike sana. Wakatena adhkaru sabah, adhkari za asubuhi, adhkari za jioni, wakija kulala sunna adhkari za kulala, wama ila dhalika. Wawe na subira na yale aliyowapata. Mahkama iko siku ya kiyama, mahkama iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yule aliyekutumia ile mashetani na aliyekuroga akakupa hayo huo uchawi, mtakutana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yauma la dinara lah wala dirham, siku ambayo haitumiki pesa, kwamba atakulipa pesa, hakuna kulipa pesa. Atakulipa mali, hamna kulipa mali. Pale mnalipana thawabu na madhambi. Ima wewe umpe madhambi yako kwa sababu hana thawabu za kulipa, au yeye ashike thawabu zako akupe, anakuwa ni muflis. Kwa hiyo na wewe sasa usije ukafanya sasa kwa sababu ya yale maradhi yako, tumefahamiana hapo, kwa sababu ya hayo maradhi yako ukafanya jambo ambalo ni la batili, Sheikh. Right? Ukafanya jambo ambalo ni la batili, Sheikh wangu. Jambo la batili ambalo ni lipi? Ukajikuta unafanya shirki, Sheikh. Yule amekurushia majini, amekurushia uchawi, ukajikuta na wewe unakuwa ni mushriki. Unakuwa yeye na yeye, wewe na yeye ni sawa. Inna shirka la dhulmun adhim. Shirki ni dhulma kubwa. Shirki hata isamea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo yale maradhi yako uliyokuwa nayo yasikupelekee kwenda kwa waganga wa kishirikina, ukajikuta huna subira, unaenda kwa kohani. Man ata arrafan au kahinan faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kwenda kwa kohani, kwa waganga wa kishirikina, wapiga bao, wapiga ramli, amekufuru yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kafir. Mtu huyu anakuwa ni kafir, hata akiitwa jina la Kiislamu au akazikwa Kiislamu au akaswali, huyo anakuwa ni kafir mpaka atubie. Usiende kwa waganga wa kishirikina. Aina tadhhab ayuha al-akh al-muslim? Hayo maradhi yafanyie subira, malipo yako ni pepo. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuahidi kwamba utapata pepo. Haya ni masala ambayo yanafungamana na hii hadithi kwamba mtu atakapokuwa anaumwa afanye subira, afanye subira. Amerogwa afanye subira. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alipoulizwa kuhusiana na anushra, ile nushra, ile tiba ya jahilia, tiba ya uganga, akasema hiya min amali shaytan, kwamba hii ni katika matendo ya shaytani ambayo ni nini? Ni halu sihri bimadha? Bisihri, kufungua uchawi kwa uchawi, haifai, la yajuz. Kwa hiyo yote haya, kama unatafuta namna uishi maisha yalikuwa mazuri, kama unatafuta uishi muda mrefu, hamna namna, ishi ma shi'ta fa innaka mufariqun.
Ishi ma shi'ta fa innaka mayitun. Naam, kama alivyoteremka Jibril akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akasema ya Muhammad, ishi ma shi'ta fa innaka mayitun, ewe Muhammad, ishi utakavyoishi, lakini ipo siku utakufa. Ishi ma shi'ta fa innaka mayyit, ishi utakavyoishi, ipo siku yewe Muhammad utakufa. Wahbib ma shi'ta, penda jambo lolote unalolipenda, kitu chochote, mke, mume, baba, mama, fa innaka mufariqun, ipo siku mtakuja kuachana, mtatengana, mmoja atakufa atamtangulia mwingine, ima wewe utakufa utamwacha mwenzako, lazima hiyo. Ishi ma shi'ta fa innaka mayitun wahbib ma shi'ta fa innaka madha fa innaka mufariqun. Wa'lam, na utambue, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, tambua kwamba utukufu, ubora wa mtu ni kule kusimama kwake usiku. Unasimama usiku watu wamelala, unaswali lillahi azza wa jalla, hiyo ndo ubora wako. Unataka uipandishe daraja yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, qiyamuka billayl, usimame usiku swali. Wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, fahamu kwamba utukufu na sharafu ya mja, ubora wa mja ni kule kusimama kwake usiku akaswali. Wa anna izzahu, na kwamba ule utukufu wake, unataka upate utukufu, istighnauhu bima inda nnas, ni kule kuachana na yale ambayo wanayo watu. Usichukue mali zao, usimwage damu zao, usivunje heshima zao. Ukiachana na mambo haya ambayo ya watu, basi utapata utukufu kwa watu. Na hii inakuja kama ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, dullani ala shay'in idha fa'altuhu ahabbani Allahu ahabbani an-nas, nijulishe katika jambo ambalo ikiwa nitalifanya Allah subhanahu wa ta'ala atanipenda na watu watanipenda. Akasemaje alayhi salatu wasalam? Izhad fi dunya yuhibbuka Allah, dunia ipe mgongo, achana na mambo ya dunia. Aqbil ila ibada, elekea katika ibada, muabudu Allah subhanahu wa ta'ala, tosheka na yale ambayo Allah amekupatia, basi watu watakupenda. Allah subhanahu wa ta'ala atakupenda ukiwa na zuhud. Ukiwa na zuhud, wazhad fima inda an-nas, wazhad fima inda an-nas yuhibbuka an-nas. Achana na mambo waliokuwa nayo watu, mali zao, damu zao, heshima zao. Achana na mambo ya watu, usiwaibie, usiwapole, usiwatapeli, na maana ambazo ni mfano wa hilo. Watu watakupenda kwa sababu hujachukua mambo yao. Kwa hiyo ukiwa na zuhud katika dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anakupenda. Ukiachana na mambo ya watu, vile vile watu watakuwa ni wenye kupenda. Kwa hiyo hili tunarudia mara ukhra kwamba kwa wale ambao wamepata maradhi, wamepata matatizo mbalimbali, wamefilisika, wameondokewa na wapendwa, wawe na subira, wasiende kwa makohani, kwa waganga, wasiende kutambikiwa, wasiende wapi. Watakapokuwa wameenda kwa waganga wa kishirikina, wakaenda kwa waganga kwa lengo la kutengeneza mambo, basi waelewe kwamba wanaharibu akhira zao, wanaharibu akhira zao. Hii ni risala ambayo tunatakiwa tuipeleke kwa wafanyakazi, tuipeleke kwa wanasiasa, tuipeleke kwa wale ambao wana mambo mbalimbali ambao ni ya kijamii. Haya ni mambo ambayo tunatakiwa, ni risala ambayo tunatakiwa tuifikishe kwa dada zetu, kwa mama zetu, kwa wake zetu. Na unakuhusiana na masala haya, ashirku billah. Ashirku billah ya Sheikh. Leo hii mathalan mwanamke anaweza akamuona mume wake haeleweki, anatazawaj kathiran, akamuona mwanamume anaoa sana au kadha na kadha, akasema hapana, ngoja kwanza ngoja nijiwahi. Tumeelewana hapo? Anajiwahi vipi? Hajiwahi kwa kufanya yale mambo ambayo yatampendezesha mwanamume aendelee kumpenda mke wake.
Yale mambo ambayo Allah amesema waashiruhunna bil ma'ruf walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, atakimbilia kwenye limbwata. Mwanamke atakimbilia kwenye limbwata, kwenye tiwala. Na tiwala Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna tiwala tashirkun, tiwala ni ushirikina, kwamba amtengeneze mwanamume ili ampende au amtengeneze mwanamke ili ampende. Haya ni mambo ambayo la yajuz, hayafai, mambo ya kujipanga kwamba tujipange, ujipange bwana, inawezekana kwamba akakukimbia, ujipange, inawezekana kama kadha na kadha. Haya ni mambo ambayo yanakuondoa, yanakuweka mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha al-akhi al-muslim wa ayuha al-akhawatu al-muslima au ayatuha al-akhawatu al-muslima, kwamba mambo haya ya ushirikina ni mambo ambayo yanatuweka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukiwa wewe ni muqbilan ila Allah, unakuwa uko katika ulinzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ukiwa ni muqbilan ila shayatin wal kahana, ukawa unaenda kwa makuhani, kwa mashaitani, uelewe kwamba wewe umemwacha Allah subhanahu wa ta'ala, umeiegemeza nafsi yake na nafsi yako na makuhani na waganga na majini. Kwa hiyo utapata shida. Na majini siku zote, mashaitani siku zote hayakupi amani. Tazidu linsana rahaqan, yanamzidishia mwanadamu hofu, yani badali ya kumpa amani yanamuongezea nini? Hofu, anakuwa ni mwenye kuogopa. Kwa hiyo unaondoka katika amani. Kwa hiyo ni lazima kila mmoja hilo alifahamu kwamba matatizo yote ambayo yanakupata, ambayo unaona kama ni matatizo, hauna marji, hauna makimbilio isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi kuna jambo lolote. Na hii ni risala ambayo kila mmoja anatakiwa aipeleke katika maeneo husika ambayo inakuwa inahitajika. Na masala ya kukumbushana, masala ya tauhid na masala ya shirki ni jambo ambalo tunatakiwa tulifanye mara kwa mara bila kujali. Bila kujali. Wafanyabiashara utakuta wanashiriki, wafanyakazi wanashiriki, baadhi ya maimamu misikitini wanashiriki, muadhinuna misikitini wanashiriki, wakulima wanashiriki, wanasiasa wanashiriki. Kwa utakuta katika kila sehemu kuna sampuli fulani ambazo watu wanakuwa wanafanya ushirikina. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo ni jambo ambalo tunatakiwa tulipazie sauti, tuseme mara kwa mara ili watu wamwelekee Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kisha anasema Imamu Nawawi rahimahullahu ta'ala, wa Nabi Abdurrahman Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala kaanni anzuru ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama yahki nabiyyan min al-anbiya salawatullahi wa salamuhu alayhim, kana kwamba mimi namuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akisimulia nabii miongoni mwa manabii alayhi salatu wasalam, kana kwamba mimi namuona Mtume alipokuwa akisimulia nabii miongoni mwa manabii. Nabii madha asabahu hadha an-nabii, kilichompata dharabahu qaumu, alienda kuwalingania watu wake, alienda kuwalingania watu wake, watu wake wakampiga. Sheikh kawalingania kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakampiga. Faadmauhu, wakamtoa damu. Faadmauhu, wakamtoa damu. Wa huwa yasma, hali ya kuwa yeye anasamehe. Wa huwa yasmah au wa huwa yamsahu dam, hali ya kuwa yeye anapangusa damu au wajihi, katika uso wake. Wa yaqulu rabbi, anasema ewe Mola wangu, ighfir liqaumi, wasamehe watu wangu, fa innahum la ya'lamun, hakika wao hawajui. Tazama, mtu amepigwa, wamempasua, wamemtoa damu, badala awaombee laana, lakini anasema ya Rabbi, nakuomba wasameh, fa innahum la ya'lamun, wao hawajui kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia, lakini pia hilo lilimpata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ikhwata ni rahmatan lil alamin, fa huwa rahmatun lil alamin alayhi salatu wassalam. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, wallahi kwa hakika kabisa amekujieni mtume, mtume ambaye anatokana na nafsi zenu. Min anfusikum, anatokana na nafsi zenu nyie Makuraishi. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, amekujieni mtume ambaye anatokana na nafsi zenu. Naam, Azizun alayhi ma anittum, kwamba huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam yanampa shida na yanamuumiza yale ambayo yanakuumizeni nyie. Mkipata matatizo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisikia kwamba mmepata matatizo anaumia mno. Azizun alayhi ma anittum ay yashuqu alayhi ma yashuqu alaykum, yanampa shida na yanamwea shida na anapata matatizo pale mnapokuwa nyie mmepata matatizo. Akisikia mtu yoyote katika ummati Muhammad amepata shida na yeye anapata shida, anaumia alayhi salatu wasalam kwa sababu ya umma wake. Azizun alayhi ma anittum hadisun alaykum ay hadisun ala hidayatikum, kwamba yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anapupa juu ya kuongozeni katika haki, anapupa kwamba nyote msimame katika haki, katika tauhid. Bil mu'minina raufur rahim, yeye Mtume kwa waumini peke yake ni raufur rahim, yeye ni mwingi wa huruma alayhi salatu wasalam, ni mwingi wa huruma alayhi assalatu wasalam, kwa maana ni mpole mwenye huruma. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna sehemu anakuwa ni rahmatul lil alamin na kuna sehemu anakuwa ni rahmatul limadha lilmu'minin alayhi salatu wassalam. Na haya maelezo ameeleza vizuri katika Zad al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala kuhusiana na rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa walimwengu wote. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anapata maudhi mbalimbali. Alikuwa anapata maudhi mbalimbali kwa washirikina wa Maka, na maudhi yakawa ni makubwa baada ya kufa ammi yake Abu Talib. Yakabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam aende Taif. Huenda huko Taif akampata mtu ambaye ataweza kumnusuru. Kwa hiyo akaenda akawaita watu wa Taif kwamba ni nani atakayenusuru, ni nani ambaye atasimama na mimi ili niweze kuyasimamisha maneno ya Allah tabarak wa taala. Akamwambia alayhi salatu wasalam, nani ambaye atasimama na mimi anisaidie niweze kuyafikisha maneno ya Allah? Mtume akiwa na Zaid ibn Harith. Hapo wale watu wa Taif Sheikh wakakusanyana na wakawakusanya watu wale ahbash, wakawakusanya wale vijana wahuni wahuni wa mji, wakawakusanya wakatafuta mawe Sheikh wangu, wakampiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka damu zikawa zinatoka. Na Zaid ibn Harith yale mawe yanakuja na yakinga, yanakuja na yakinga, yanakuja na yakinga, yanakuja na yakinga Zaid ibn Harith. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amerudi, amekaa kwenye mti alayhi salatu wassalam, damu inatoka, anakuja, wanakuja malaika wanamwambia, ya Rasulullah, sisi tuna uwezo wa kushika hii milima miwili tukaiunganisha watu wote wakaishia huko huko wakafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la, la'allahu an yakhruja min aslabihim man ya'budu Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, waacheni hawa, huenda kwa sababu hawa wananipiga hawajui, huenda kwenye migongo yao wakatoka watu ambao watamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, waacheni. Mtume akakataa. Yule malakul jibali alikuja anataka ruhusa ya kuangamiza hawa watu ambao wamempiga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakataa. Kwa nini? Li'annahu arsalahu Allah azza wa jalla rahmatan limadha? Rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasubirisha mpaka imeenda, imekuja fathu Makka, imekuja mpaka ikatokea vita ya Taif, vita ya Hunain. Baadaye wale watu wakawa Waislamu, wameingia katika Uislamu mpaka tunapozungumza sasa hivi Taif ni miji miongoni mwa miji ya nini? Miongoni mwa miji ya Kiislamu ambayo iko chini ya nini? Iko chini ya mamlaka al-Arabiyati as-Saudiya. Yani baada ya Makka unaelekea Taif. Ni mji ambao uko juu ya milima. Yani kwa maana unaenda kwenye milima afu baadaye unafika sehemu ya tambarare huko Taif. Kwa hiyo hii ndio hali halisi ya huko Taif. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kama hivyo. Na hii inatupa nini sisi maustadhi na maduati na mashaikh kwa ujumla, kwamba dawa lazima iwe na vikwazo, na ndio hiyo hiyo tunaisoma katika usulu thalatha, wasabru ala madha, ala aladha fi. Hapo ndio kuna mtihani hapo Sheikh. Kwenye usulu thalatha unaisoma kwa wepesi kabisa. Kwenye usulu thalatha unaisoma kwa wepesi, hujakaa kidogo mara mtu kakusema Hujakaa kidogo, mara mtu anataka kupige, mara mtu anataka kufunge, mara mtu anataka akutengenezee kesi, mara wa ila dhalika. Yote hayo yanaondolewa na subira, maadamu wewe una yaqini na kile unachokisimamia kwamba hii ni haki na hii ni da'wa ya haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaipokea masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Simama, simama, istaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa, usitetereke. Istaqim kama umirt, kuwa na msimamo kama ulivyoamrishwa na wala usitetereke. La taltaftu yamnatan wala madha wala yasra, usielekee kulia wala wapi kushoto. As-siratu wahid, pita katika njia, pita katika njia. Walau kunta wahdak ma dumta ala alhaq, wewe simama hata kama ukiwa peke yako, maadamu uko katika haki simama, usitetereke, usitetereke kwa kelele za fulani na alani. Wewe simama, unyoke moja kwa moja. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala kupitia subra na kupitia yaqini iliyokuwa nayo utapata imama katika dini. Fabisabri wal yaqin tunalu al-imamatu fi madha fi din, kupitia subra na nini na yaqini ndio unapatikana imama katika dini, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna minhum a'immatan, si ndivyo? Waja'alna minhum a'immatan mimadha bi waja'alna minhum a'immatan yahduna biamrina lamma sabaru, sharti la kwanza, wakanu biayatina yuqinun, sharti la pili. Kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema tukawajalia kwamba wao ni aimma ambao wameongoka katika jambo letu, katika huu Uislamu, wao katika hidaya na wanaongoza watu katika hidaya. Walipokuwa na subira, imekuja adhia ukawa na subira, imekuja matatizo ukawa na subira, na ukawa katika aya za Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa ni mwenye yakini kwamba hili nililolisimamia ndilo ambalo limetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Usimwangalie kwamba huyu anasema vipi, huyu anasema kadha. Wewe nyoka, endelea, endelea Sheikh, usiangalie wengine. Huwa anasema kwamba mtu mwingine katika baadhi ya ni mahizbi mathala, mtu anaweza akakuchapa toba, akakupiga radi Sheikh wangu, ukaja ukamjibu akasema huyu hana usulubu. Na wewe uliponichapa ulikuwa na usulubu. Sasa unajiuliza kwamba usulubu yani nini? Yani usulubu kwamba nisilinganie haki au usulubu ni yeti haki? Huyu hana usulubu wa da'wa. Nini maana ya usulubu wa da'wa? Maana usulubu wa da'wa anauangalia nani? Adai ambaye analingania. Kwa hiyo wewe huwezi unaitazama kwamba hii ni haki, ni yenyewe ifate, sio yenyewe achana nayo, ipinge. Hadha huwa mwelekezo kwamba hii sio haki. Kwa hiyo almuhim, narji ila alhadith. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anamzungumzia yule bwana, yani katika anbiya na rusul, wale ambao walipigwa, naona akawa anawaombea dua wale waliompiga, akasema ya Allah fa innahum la ya'lamun, ya Rabbi wasamehe, hakika wao hawajui. Kwa hiyo hata wewe ukienda kulingania kufanya da'wa, usiwahi kuhamaki, usiwahi kuhamaki unapokuwa umepata upinzani. Upinzani lazima katika da'wa. Hata da'wa ya sheitani na nini ina upinzani, upinzani wake ni tauhidi, si ndio maana yake hiyo? Itakuwaje wale watu ambao wana da'wa ya batil wanafanya subra, wewe una dawa ya haki sio na subra? Lazima uwe na subra, Sheikh, usilalamike lalamike. Bwana hawa wananisema, ndio wacha wakuseme, ni haki yao kusema. Hao wananikalia vikao, wacha wakae vikao, ni haki yao kufanya vikao. Na wewe mwenyewe fanya vya kwako peke yako. Kama huna mtu kufanya naye, fanya na nafsi yako. Lakini maadamu upo katika msimamo, upo katika haki aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utambue wala yansuranna Allahu man yansuru, lazima yani wallahi kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamnusuru yule ambaye amemnusuru. Muttafaqun alayhi, hadithi muttafaqun alayhi. Kisha hadithi ya Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu. Wa an Abi Sa'id al-Khudri wa Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhuma عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Ma yusibu almuslima min nasabin wala wasabin wala hammin wala hazanin wala adha wala ghammin hatta ash-shawkatu yushakuha, hatta ash-shawkatu yushakuha illa kaffara Allahu biha min khatayahu. Muttafaqun alayhi. Wal wasab al marad. Angalia hii hadithi ambayo ni adhim, ambayo ni rahma kwa kila muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ma yusibu almuslima, hakuna jambo lolote ambalo linampata muislamu min nasabin, katika maradhi, mtu akawa anaumwa hayampati maradhi yoyote, wala wasabin, min nasabin, haya ma yusibu almuslim min nasabin, hayampati muislamu yoyote, min nasabin, kutokana na matatizo yoyote au maumivu yoyote, wala wasabin, wala maradhi yoyote. An-nasab ni alwaja au at-ta'ab, yani tabu yoyote, maumivu yoyote, wala wasabin, wala maradhi yoyote, wala hammin, wala hammin, wala matatizo, yani almashaqqa, matatizo yoyote, wala hazanin, wala huzuni yoyote, wala adha, wala maudhi ya aina yoyote. Jambo lolote ambalo litakuwa ni lenye kumchukiza Muislamu, imempa shida Muislamu lolote lile, wala ghammin, wala ghammin, wala majekejeke ya roho, wala ghammin, wala majekejeke ya roho, yani huzuni hali ya juu. Hatta shaukatu yushakuha, mpaka ule mwiba ambao anaukanyaga. Hatta shaukatu yushakuha, mpaka ule mwiba ambao anaukanyaga. Illa kaffara Allahu biha min khatayah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia katika madhambi yake. Muttafaqun alayh, hadithi ni muttafaqun alayh. Kwa hiyo mu'min lolote lile ambalo linampata katika matatizo, maumivu, huzuni, jambo lolote lenye kumkera, kero yoyote itakayompata mu'min, hata mwiba ambao unamchoma ukamuumiza akaukanyaga mwiba, jambo lolote lile ambalo linampata mu'min, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake. Na hii inaipa nguvu hadithi inayofuatia, nayo ni hadithi Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu qala dakhaltu ala an-nabi sallallahu alayhi wasallam wa huwa yu'ak. Anasema niliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama hali ya kuwa anaumwa. Niliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hali ya kuwa anaumwa ima maradhi ya homa au maradhi yoyote yale, alayhi salatu wasalam. Nikaingia kwa Mtume hali ya kuwa anaumwa. Faqultu ya Rasulullah innaka tu'ak, nikasema ya Rasulullah, hakika wewe unaumwa, wa'akan shadida, unaumwa kuumwa sana ya Rasulullah. Qala ajal, akasema na'am, inni u'ak kama yu'aku rajulani minkum, mimi naumwa kama wanavyoumwa wanaume wawili kwenu nyinyi. Ina maana Mtume maradhi yake anayoyaumwa, wewe ukiwa unaumwa malaria unaenda ukapima mathalan, ukaambiwa malaria yako mathalan ni mbili, yani mimbabi ni mithali, tumefahamiana hapo. Ukaambiwa malaria yako ni mbili, na huyu akaambiwa malaria yako, yani wewe ukaambiwa malaria yako ni kali, na mwingine akaambiwa malaria yake ni kali, jumlisha kali yako na kali ya mwingine, tumefahamiana hapo, ndiyo maradhi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani maumivu unayoyapata wewe na unayopata mwenzako, mkiyajumuisha ndiyo maumivu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qultu, nikasema dhalika anna laka ajraini, wewe ya Rasulullah kuumwa kama vile wanavyoumwa watu wawili, yani maumivu yako ya mtu mmoja ni kama maumivu ya watu wawili, ni kwa sababu wewe labda una ujira mara mbili.
Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ajal dhalika kadhalik, ndiyo hivyo ndivyo ilivyo. Ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yusibuhu adha, anapata kero yoyote, maumivu katika mwili, huzuni, amekanyaga mwiba au chupa au wama ila dhalika, jambo lolote lenye kumuumiza katika mwili wake. Naam, shaukatun adha shaukatin, asema kwamba yusibuhu adha shaukatun, au akapata mwiba, fama fawqaha, na juu yake, illa kaffara Allahu biha sayiati, kupitia matatizo aliyoyapata Allah subhanahu wa ta'ala atamfutia madhambi yake. Wa huttat anhu dhunubu, na atafutiwa madhambi yake, kama tahuttu shajara, kama vile mti unavyoporomosha waraqaha, yani majani yake. Vile unavyoona mti umekauka, majani yanaporomoka, tatasaqat, yanaanguka chini, ndivyo madhambi yanavyokuwa yanachomoka kwa mja, yanaanguka, yanaondoka. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ni muttafaqun alayhi. Walwa'ku maghthul huma au maghthul humma, yani ni ile isabatul humma, ni mtu kupatwa na homa, waqila alhumma. Pia hadithi ambayo inabainisha hilo ni hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anamtakia khairi, yusab minhu, kwamba lazima apate maradhi, yusab minhu, lazima apate matatizo ya duniani. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii amepokea al-Imam al-Bukhari. Wala aliposema yusabu anhu ay yuwajjahu ilayhi musibatun fi malihi au fi badanihi au fi mahbubatihi, kwamba lazima atapata matatizo, msiba katika mali yake, msiba kwenye mwili wake, msiba kwa wale anaowapenda, ataondokewa na kipenzi na ndugu, wama ila dhalika, atapata matatizo yoyote yule ambaye anapendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, lazima hilo liwe lenye kumpata. Na insha Allah ta'ala hadithi ambazo zitafuatia zitakuja kubainisha zaidi na zaidi kuhusiana na kwamba mtu akiwa anapata musiba, matatizo, shida, basi Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe madhambi yake, katika hadithi ambazo zitafuatia katika darsa itakayofuatia. Subhanallah bihamdi, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.